Wanazidi kujitayarisha kujiandaa kwa mashindano ya dimba la bara Afrika mwaka huu. Chipukizi hao wanalenga kuwakilisha Kenya kwenye mashindano hayo, huku kocha mkuu wa kikosi hicho Salim Babu akiwa na matumaini ya kufuzu fainali. Dimba la bara Afrika la wavulana wasiozidi umri wa miaka 20 litaandaliwa nchini Misri kuanzia tarehe 27 mwezi huu hadi tarehe 18 mwezi Mei. Mashindano haya hufanyika baada ya miaka miwili na timu zitakazotinga nusu fainali zitawakilisha bara Afrika katika kombe la dunia la mwaka huu nchini Chile.
Tumetravel vizuri because imekuwa long journey, hata ni kwa ndege karibu 5 hours kwa ndege. Nafikiri tulifika vizuri, tukafika, tuka check in kwa hoteli and then tukaingia mazoezi, tukatrain usiku. So nafikiri vijana wameshacope, weather pia si mbaya sana kama vile tulikuwa tunatarajia, but lakini imekuwa nzuri kwa sababu ukiangalia vijana pia wana morale kwa sababu wanajua kitu gani imewaleta huku. So ni kitu hiyo imewaleta huku ndio peke yake tunajaribu kuangalia. Nafikiri itakuwa vizuri kwa sababu already kila mtu yuko mind yake isha set, tunataka kuchukua tournament. Tunataka kuingia pia hata finali ama qualify paka World Cup. Hiyo nafikiri ndio kitu iko na vijana. So vijana wako na morale sana ya kukua huku.
Of environment. I think it's good for us, for, I mean, preparation, to have a good preparation with the team, to bond, to have a good gel, so that when the competitions are ready, and then we also need to make sure we are also ready for the competition.